Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau kesho ya mtu. Tutaanza na kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16. Tutasoma mstari wa kwanza, tutaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda kwa Sauli? Akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Akamuita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaka kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Akaja wazee wa mji wakamlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Itakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. 10. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwenye mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Samueli akamuita, akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku hiyo. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la leo linasema kwamba usidharau kesho ya mtu. Kesho ya mtu iko mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau kesho ya mtu. Unaweza ukamuona leo anaanguka na mapepo, ukajua kwamba huyu hawezi kuja kufunguliwa, huyu hawezi kuja kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tunapoona hapa katika neno la Mungu, Samueli nabii alitumwa.
Kwenda kwenye mji mmoja wa baba mmoja anayeitwa Yese. Alikuwa na watoto 8, lakini aliwatambua watoto 7. Mmoja ambaye wa 8 Daudi hakumtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda Samueli kutaka kutia mafuta yule aliyekuwa amechaguliwa, kwa sababu Samueli alitumwa na Mungu kwamba nenda kwenye ule mji, na aliogopa sana Samueli, akasema nitaendaje? Kwa sababu alijua yule mtu ni mkatili, alikuwa labda mtu mbaya, hakupenda kwenda, lakini Mungu alimwambia nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alienda, alipofika akaambiwa kama huwezi kwenda hivi basi chukua sadaka, nenda na sadaka, ama nenda, unaweza ukabeba hata zawadi kwenda kwa mtu ambaye unamuogopa kumfikia malangoni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umetumwa ujumbe wa Mungu, unaweza ukachukua hata zawadi ukabeba kwamba leo naenda kwa mama fulani, ingawaje ananionaga kanisani tu, hatujawahi kusogeleana tukasalimiana, lakini Mungu amenituma, nitaendaje? Chukua hata zawadi ili akakupokee, kwa sababu sura na kujua atakujua kwamba huyu ametoka kwenye madhabahu ukombozi na urejesho, na mjua. Usiogope. Ndiyo hapa Samueli aliogopa akasema nitaendaje? Basi Bwana akamfundisha akamwambia, basi chukua sadaka ukatoe sadaka katika madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alitii Samueli, akabeba ile sadaka akaenda. Walimpokea vizuri alivyokuwa yeye anajitathmini kwamba sitapokelewa, lakini Mungu alifanya maajabu, wakamlaki kwa furaha, na wao ndo walianza kutetemeka. Wakasema ujio wako ni wa amani hapa, ujio wako ni wa amani kweli, mbona hatujawahi kuona hili jambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijibu akasema ni wa amani ujio wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimpokea, alitoa sadaka. Baadaye Mungu alianza kusema naye, anza kumuuliza watoto wake. Alimuuliza Yese watoto wake, akamchagua ambaye aliyekuwa anamthaminisha. Eliabu alikuwa mtoto mrefu, tena jipande la jibaba. Akajua huyu ndo atakayemtumikia nani? Mungu. Kumbe Mungu haangalii mtu alivyo kwa umbo la nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo ulio tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanadamu tunapenda kumwangalia mtu kwa jinsi alivyovaa, kwa maisha yake anayoishi, lakini kumbe ndani mwake yumo Mungu anayemtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo aliwapitisha watoto wake wote, akasema watoto wangu ndio hawa. Akiwa Daudi hamhesabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kukwambia mwana wa Mungu jioni ya leo, kuna familia unaweza ukawa hauhesabiki, haukubariki, lakini jioni ya leo Yesu anaitambua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijihesabu kwamba baba alishanikataa, mama alishanikataa, lakini Mungu anakuhesabu wewe ni chombo chake cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo alipofanya Yese, alimkataa mtoto wake, maana yake alikuwa kama vile roho ya kukataliwa Daudi alikuwa nayo. Alimkataa baba yake, akasema kapo kadogo kanachunga kondoo, maana yake alikuwa anakadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakadharau kwamba ni kadogo, kumbe Mungu ndiko alikokuwa anakatafuta sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mungu anasema kwamba usidharau kesho ya mtu. Kesho ya mtu imo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Unaweza ukawa leo wewe unajiona uko hivyo, uko vizuri, unakula, unasaza, una magari, una majumba, unamdharau yule anayelalia godoro. Kumbe kesho yake ipo, Mungu anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu alimdharau baba mtu kabisa, mzazi alimdharau mtoto wake, akasema kapo kadogo kanachunga. Naye Samueli akamwambia niitie au mtume mtu akafuate, hako hako ndo nakahitaji. Na kweli kalipofika tu, roho ya Mungu tayari ikasema na Samueli kwamba huyo huyo ndo nilikuwa namuhitaji. Inua chupa yako mtie mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, napenda kukwambia jioni ya leo, anaweza akakudharau mtu, Kwamba wewe una gauni moja, una suruali na shati moja, kila siku Jumapili unafua unavaa. Akaona huyu naye ni kitu gani? Huyu naye ana nini? Lakini Mungu anatamani thamani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Daudi alitambulika na alijulikana na Mungu, alitiwa mafuta tayari, Roho wa Mungu aliingia ndani mwa Daudi na alianza kufanya kazi ya Mungu Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu, jioni ya leo nakwambia usijidharau. Mwambie jirani yako, kesho yako anayo Mungu mikononi mwako. Sema na jirani yako, mwambie kesho yako anaijua Mungu. Asikudharau mtu, anavyokuona leo si kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuambia tu hivyo wana Mungu, tusijirudishe nyuma sana tukawa tunafedheheka ndani ya mioyo kwamba mbona mimi sijachaguliwa, mbona mimi sijainuliwa. Kesho yako anaijua Mungu. Kesho yako anaitambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu ambaye humzanii kabisa, lakini Mungu anamtumia. Unaweza ukamkuta ana mapepo, lakini Mungu anafanyeje? Anamtumia. Unaweza ukamkuta ni mzinzi sana, ni mwasherati sana, lakini Mungu anamtumia. Wewe unamsema huyu ni mzinzi, kwa nini Mungu amtumie huyu? Kwa nini Mungu amtumie huyu mwasherati? Lakini kila alichokibeba ndani mwake Mungu anakitambua na kina thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nataka kukwambia jioni ya leo, unaweza ukakuta umekuja hapa kanisani, huna uzao, hujazaa, na una miaka 3 au 4 uko hapa, umeokoka, unataka kumpata mtoto. Lakini baada ya kumpata mtoto, Mungu anajua, anaweza akakupa kwanza huduma kabla ya kukupa nani? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaangalia kilichomo wapi? Moyoni. Anaweza akakupa huduma kwanza. Kwanza wewe sitakupa kwanza mtoto, nikupe kwanza huduma. Unaanza kumtumikia Mungu. Kwa kumtumikia kwako Mungu, unashangaa unapata nini? Na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukakuta mwingine mnamsema vibaya, yani huyu yani hatakiwi kabisa kupanda madhabahuni, hatakiwi kabisa kumtumikia Mungu, matendo anayoyatenda, kumbe kila alichokipanda Mungu ni kikubwa mno kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka atumike kwanza na washerati wake na uzinzi wake, amwimbie Mungu, amsifu Mungu. Ataenda anambadilisha kidogo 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 kidogo, anamtoa hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaenda anajifundisha na Roho wa Mungu anazidi kusema na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, napenda kukwambia tusihukumu mtu. Mungu anaijua kesho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaijua kesho ya nani? Ya mtu. Muache na uchafu wake alionao, Yesu atamsafisha, Yesu atamtengeneza. Hata kama unakaona kadogo, kaache. Na wazazi tunapenda kuwadharau watoto. Unaweza ukapenda watoto baadhi, mwingine ukamshusha kabisa, ukasema yani huyu mtoto huyu litaishia kuwa likahaba tu hili, litaishia kuwa jambazi. Tunasemaga wazazi ni kukaa na mtukana, yani hili ni pumbavu kweli, halina akili hili mtoto. Hujui wewe unazeeka, huyo huyo unayemtukana, wale waliokuwa unawapenda hawatakuja kukujua. Yule uliokuwa unamtukana unamuona hafai, ndiyo anayekuja kukulea na kukusafisha, umejinyea na uzee wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipende kumdharau mtu, tusipende kuhukumu mtu kwa kile alichokibeba, Mungu anakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotakiwa ni kumwombea. Ukimwona mwenzio yuko kinyume, shuka magotini kwa Bwana Yesu. Mwambie Baba, mtazame fulani, unamjua jina lake. Mtazame fulani, tunahitaji akutumikie kweli, kwa roho na kweli, maana amejitoa kwa moyo wake ili akutumikie. Lakini kuna huyu adui anayetaka kuharibu maisha yake.
Yesu, naomba Baba, badilisha kiumbe hiki, badilisha mtu huyu, badilisha, maana ndani mwake kuna kitu chako tunakiona Baba. Muombe, usimnange, usimseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamdharau sasa, mbeleni anaweza akawa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu kuna wachungaji, humu wamo. Hatutakaa tu hapa kwa baba muda wote. Aendelee baba kutulisha. Baba amekuja kukomboa watu wa kila aina. Si kwamba sisi tu tutaendelea kukaa hapa, tutatoka tutaenda sehemu nyingine. Maana kama jana tuliombewa karama na vipawa, lazima vitainuka vipawa, kila mmoja cha kwake. Atasimama na njia zake, atasimama, atatumika. Sasa unaweza ukamdharau huyu mtu ukashangaa kesho yuko Dar es Salaam au Mwanza au Arusha akimtumikia Mungu. Unashangaa hata mtoto wako uliyemzaa anakwambia, mama, kuna mchungaji huku, mimi kaniombea, nimetoboa mama, mpaka sasa hivi niko waziri, niko rais, kupitia huyo huyo aliyekuwa na mdharau wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusidharau, kesho ya mtu iko mikononi mwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tumekiona hapa Daudi Yesu alimdharau mtoto wake, lakini Mungu kumbe ndo aliyekuwa anamhitaji Daudi amtumikie, amtume, asimame naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunakumbushwa, ukimuona mtu usimdharau, hata kama ni maskini wa kutupwa, usimdharau, usimcheke kwamba huyu anakulaga makombo ya kwa mama fulani, mama fulani anakula vyakula anavibakiza, anamwaga jalalani, anaenda anazoa, huyu mtu anakula. Hakika huyu kwa kweli ana mateso makubwa. Usimdharau, muonee huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulichonacho sasa na yeye atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kuna msemo wa kidunia unasema kwamba aliyekupa wewe sasa, aliyemnyima yule ni Mungu yule yule. Ila kuna wakati na majira ya kupata kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati na nini na majira ya kupata. Unaweza ukatangulia wewe kupata sasa, lakini na mimi kesho yangu ipo. Mungu atanipa, nitatembelea kwenye magari, nitajenga majumba mazuri, nitakuwa mchungaji, nitakuwa na kanisa, nitafundisha watu, watafunguliwa. Lakini wewe ulikuwa unaniona kwamba haka ka mtu hakafai. Kila mmoja anafaa. Kila mmoja anafanyeje? Anafaa. Na kila mwanadamu ana kusudi la Mungu ndani mwake. Na kila mwanadamu kuna kusudi lake. Mungu amepanda mbegu kwake. Na Mungu ana thamani sana, yani kwako anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusidharau kesho ya mtu. Hata mwimbaji aliyekuja juzi juzi hapa Beatrice aliimba, alisema usidharau kesho ya nani? Ya mtu, iko mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Kwa hiyo tusije tukawaona wengine wako chini sana, wakajiona uko juu. Kesho yake ipo, imeandikwa kwenye mikono ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Daudi alianza kumtumikia Mungu, akafanya kazi kubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa baba yao anawasaminisha, hatujui kama walimtumikia Mungu kwa sababu hatujawahi, hatujaona, hatujui kama walimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu kingine, Mwanzo 37. Kitabu cha Mwanzo 37. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 4 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 37 mstari wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa Baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini nisikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata chini? 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona na Yusufu alikuwa akimtumia Mungu kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa na ndugu zake, lakini alikuwa akijitahidi, alikuwa kwamba hajui kwamba ndugu zake wanamchukia. Unajua, unaweza kukaa na ndugu zako kabisa wa damu wakakuchukia, ila huwezi kujua kwa sababu kwa nje wanaonyesha wanakuchekea, ila kumbe ndani ya moyo wanaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo walianza kusemezana kwamba baba anampenda sana huyu, kwa nini sisi hatupendi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa sijui anamsikiliza sana baba yake, kwa sababu saa zingine alikuwa labda ni mtii kwa baba yake, alikuwa akitumwa anatii, anaambiwa fanya hivi anatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alimpenda sana baba yake, akawa siku moja amemtuma Yusufu kwenda kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake walikuwa wameenda kuchunga ng'ombe, akamwambia nenda kawaangalie ndugu zako huko wanakochunga. Lakini kwa sababu wenzee walimchukia hawakumpenda, walipomuona tu anakuja, kaoneni kale kanakuja kanakopendwa na baba, kaoneni ka bwana wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuita bwana wa nini? Wa ndoto. Naye hakujua kwamba ndugu zake wanamchukia kwa sababu yeye aliwapenda. Kumbe Yusufu alikuwa amebeba kusudi la nani? La Mungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliendelea kumchukia, yeye akiwa akiamka asubuhi ameota ndoto, anaanza kusimulia, niwaambie ndugu zangu, niwaambie kaka zangu, mimi leo nimeona hiki na hiki na hiki. Lakini wanamsikiliza, anajua kwamba wanafurahia, kumbe moyoni mwao wanachukia. Na ndio maana nimewaambia kesho ya mtu iko mikononi mwa Bwana, anaijua. Walimchukia sana Yusufu na yeye hakutambua. Lakini hiyo siku sasa alipotumwa na baba yake, ila baba alitambua kabisa kwamba mwanangu kuna kitu amekibeba cha Mungu. Baadaye kupitia zile ndoto alizokuwa akiziota, anamwambia miganda, baba ya kwenu imeniinamia. Mara tena akasema, baba, nimeona nyota na mwezi na nini zote zinamshuhudia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliona baba yake alijua kwamba huyu mtoto kuna kitu kipo cha Mungu ndani mwake, lakini hakupenda kuambia wale wenzie. Baba yake aliendelea kumpenda, na ndipo alipomtuma nenda. Hiki kitabu kikisoma utakijua. Kwa sababu ya muda ndio maana tunakatakata hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtuma akaenda. Alipofika kule wakamsema, baadaye wakasema tukafanyeje haka kamtu? Wakambizana, Tukaue ili tupeleke vazi kwa baba yake, tukamwambia ameuliwa na wanyama wakali, ili wafishe kitu kilichomo kwa Yusufu. Wao walijua kwa akili yao watafisha kitu kilichomo ndani mwa nani? Mwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine kuna nguvu ikamtokea akasema, hapana, tusimuue, tutafanya vibaya, bora tutumuuze, bora tupate fedha. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Na kweli lilipita jeshi la mtu mmoja, wakawa wamemuuza Yusufu, wakamvulisha lile vazi aliyokuwa nao ambao ni kanzu, wakakaa nayo wakamuuza kwa wale watu. Yusufu akaendanwa na wale watu mbali, akaenda kuwatumikia kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye waliporudi kwa baba yake, wakamwambia mwanao amekufa, tena amekufa kwa mnyama mkali, kanzu yake hii hapa. Baba alihuzunika sana, baba aliumia sana, alikaa chini kwa muda mrefu akihuzunika juu ya mtoto wake aliyekuwa akimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akajua kweli mwanangu kweli atakuwa ameuliwa. Naye baba hakujua hata kusema kwamba mngebeba hata maiti yake sasa mniletee. Hakutambua hilo, lakini akajua tu kweli mtoto wangu kweli atakuwa amekufa. Wakamletea kanzu, akaichukua ile kanzu. Baba akawa na huzunika muda mrefu, akakaa chini, akawa yani mwenye huzuni kwa sababu jinsi alivyokuwa akimpenda mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo na Mungu alikuwa anamtambua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kule, alimtumikia Farao kwa muda mrefu, na kule kule aliendelea kutabiri ndoto za watu, hadi yeye mwenyewe Farao alimtabiria ndoto zake, kwa sababu Mungu alikuwa amekipanda. Hata upange njama gani ya kumwondoa mtu, lakini kama Mungu anakusudi naye, lazima atasimama naye, hatamuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua kwamba tumemaliza kazi, tumemuondoa huyu, hata kazi sasa hivi haipo tena, hata huyu hizi ndoto zake zimekoma. Kumbe hazikukoma, bali aliendelea kuota ndoto hata kula alikokuwa. Na kuna wengine waliota ndoto, aliendelea kuwatabiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliendelea kumtaka kumwangusha. Hata mke wa Farao alimtaka ili alale naye, ili amharibie hatima yake iliyomo ndani mwake ya Mungu, lakini hakutaka Yusufu. Alimwambia sitaweza kufanya hivyo, akamsingizia kwamba amenifanya hivi. Nani ambaye Farao akamchukua Yusufu akampeleka gerezani. Wakajua kwamba na yalitokea kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimdharau mtu, kesho ya mtu anayo Mungu mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimdharau Yusufu, lakini huyo huyo Farao, kulingana kitu kile alichokibeba Yusufu ndani mwake, alimheshimu, alipiga saruti kwa Yusufu, akasema hakika Mungu uliye naye ni Mungu aliye hai. Na wewe mwana wa Mungu, popote mahali unapopita, watasaruti, watakupigia saruti, watasema hakika Mungu uliyembeba wa madhabahu ya ukombozi na mrejesho ni Mungu wa hatari. Simama na Mungu wako, hata kuacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu alikuwa mkubwa, Farao huyo huyo akampa ukubwa. Yusufu akawa waziri mkubwa. Yusufu akapewa cheo kikubwa, hadi akavua na pete yake ya mkononi. Farao akampa Yusufu, akamwambia hakika tupate wapi mtu aliye na roho wa Mungu kama Yusufu? Na Mungu anajivunia kwako. Mungu anajivunia wewe mama. Mungu anajivunia wewe baba. Anasema nimpate wapi mtu wa Mungu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe penda Mungu ajivunie. Penda Mungu ajivunie kwako kwamba ulichokibeba kina thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa mkubwa, Na alikula vizuri na aliishi vizuri, alitawala akawa mkubwa. Matokeo yake wale wale waliokuwa wakimkataa, wakimchukia, wale ndugu zake walipata na njaa kwenye kijiji chao, au tuseme kwenye ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipatwa na nini? Na njaa. Wakaamua kwenda huko kwa Yusufu alipokuwa, na Yusufu aliwatambua ndugu zake, lakini wao hawakujua, kwa sababu walijua kwamba walimaliza siku ile, kwamba hapo tumemaliza, tumemuuza huko huko, saa zingine asiende kupona, saa zingine ataenda kufa na njaa. Walijua hivyo, lakini Mungu alimjua Yusufu toka kwenye tumbo la baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kutafuta chakula, hawakujua kwamba huyu ni Yusufu, lakini Yusufu aliwajua, akawauzia chakula na hakupenda kuwauliza, ila yeye aliwajua. Waliuziwa mara ya kwanza wakaenda, mara ya pili walirudi, akawauliza, nyie mnatoka wapi? Wakasema tunatoka sehemu fulani. Kwenye familia yenu mko wangapi? Wakataja, baba yenu yupo, yupo. Kumbe yeye alikuwa anawatambua, ndio wale wale waliomuuza, wakajua kazi imekwisha. Kuna mchawi sasa anajua kwako kazi kamaliza kwa mtoto wako, hatafanikiwa. Kumbe Mungu anamjua mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchawi anasema sasa huyu tunaenda kummaliza leo, haumaliziki. Ndipo Mungu safari inaanza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zako wanasema tutamuita aje huku tumuwekee sumu ili afe, haka kaulokolokole kametuchosha. Hautakufa hata kama atakuwekea sumu. Yupo Mungu atakaye kutetea, yupo Mungu atakaye kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako sasa wanasoma. Kuna mtu anainuka anasema hawa watoto nifanye mbinu zote mpaka waferi masomo. Hata feri mtoto yoyote aliyezaliwa katika madhabahu ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu atasema na uzao wako, lazima Mungu atasema na huduma yako, lazima Mungu atasema na kila kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua Yusufu wamemmaliza, lakini Mungu alijua kilichomo kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione mdogo, usijidharau, usiseme mimi nimezaliwa katika familia ya kichawi. Katika wachawi kwenye hiyo familia umeteuliwa wewe mmoja. Wewe unajulikana kwa Mungu, wewe unatambulika kwa Mungu. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mimi peke yangu tu nimetoka kwenye familia ya kichawi, kwenye familia ya kiganga. Usijidharau. Mungu anakutambua, Mungu anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusidharau watu. Kesho ya mtu iko kwenye mikono ya Mungu, anaijua. Walikadharau sana, lakini Mungu ndiko alikokuwa anakasaminisha. Na walikula, hawakujua kwamba huyu ni ndugu yetu. Mpaka siku moja aliwaambia, kamleteni baba yenu. Walimbeba baba yao wakampeleka, kumbe yule yule ndo ndugu yao. Kwa hiyo ipo siku wanavyokudharau leo, Mungu atakuinua juu. Mungu atakuinua juu. Kwenye huduma yako atakuinua, kwenye uimbaji wako atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha wakudharau leo, acha wadharau leo ya kwako, acha wadharau ndoa yako, kwamba ndoa ya huyu kila siku ni mangumi, wametuchosha na mangumi yao. Ipo siku mangumi yatakoma, itakuwa ndoa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuona leo unaanguka na mapepo, uanguke tu na mapepo, lakini ipo siku utasimama imara. Kile ulichokibeba ni kikubwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkubwa sana, anajua kila kesho ya mtu. Unaweza kakaona kadogo sana, Ukakadharau. Mimi sipendi kumdharau mtu. Sipendi kumdharau mtu. Napenda kumsikiliza kila mtu, kwamba ni yani kila anachokisema nimsikilize, nikifanyie kazi, hata kama kakisema kibaya, lakini nitakaa chini nikisikilize hiki kaniambia kinahusu nini. Lakini ukisema ah, toka hapa na wewe, wewe ni yale yale tu, hapana. Usimdharau, msikilize. Inawezekana kile anachokwambia ndio kikawa saa zingine ni njia yako ya kutoboa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa jinsi unavyomwangalia, ndio maana Mungu wetu haangalii kwa umbo la mwili, haangalii unavyojua mwanadamu. Mungu wetu anaangalia ndani ya moyo, na hamtumii mtu unayemuona wewe kwamba hili ambalo ni tajiri. Matajiri mangapi yamo Kahama yanamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri wangapi wamo Kahama wanamjua Mungu? Si wanamjua Mungu wa dunia ambaye ni Mungu wa kwa waganga, Mungu wa mizimu, Mungu wa uchawi. Ndio wanaomjua kwamba nikimuomba tu huyu Mungu wangu wa mizimu atanipa mali. Ni matajiri wakubwa wanaojiita, lakini hawamjui Mungu. Lakini wewe unayejidharau leo na wewe anayekudharau wewe, yule tajiri yuko jirani yako. Saa zingine unakaa naye jirani, jirani kabisa, anakula chakula mpaka anamwaga, anasema na wewe nini wa kwa Mwemezi nini? Na wewe kila siku mnahubiriwa, hambadiliki, mko vile vile. Mungu wenu yuko wapi? Mungu wenu yuko wapi? Hawawadharau? Hawawadharau majirani mlionao? Hawasemi kwamba mnajisema mnaweza lakini hamwezi. Wanasema wao kwamba hatuwezi. Tunaweza sana, maana sisi tuna Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kuna kamsemo baba anapenda kusema kwamba tajiri asikudharau wewe uliye na maono. Usimdharau mwenye maono. Mwenye maono ni mtu hatari, sio tajiri. Utajiri wako unaweza ukashangaa leo unao, kesho ukaporomoka na ukaanguka kabisa. Ila mimi niliye na maono, ukashangaa napiga hatua moja baada ya nyingine, na unabaki unanishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu. Hajawahi kushindwa, hajawahi kutuacha wala kutupungukia. Hebu tii mamlaka, tii madhabahu, mtii mtu wa Mungu ili Mungu akuonekanie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utii ni bora, utii ni bora. Tii na uendelee kung'ang'ania. Mwache mtu akucheke, mwache mtu akuseme, we mwambie sema tu, cheka, lakini kesho yangu iko mikononi mwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki na wape.